Magavana wameapa kuwatimua wafanyikazi hewa katika serikali zao za kaunti ili kuboresha utendakazi na maendeleo nyanjani. Wakizungumza katika siku ya pili ya kongamano la magavana linaloendelea katika kaunti ya Mombasa, wakuu hao wa kaunti wamelalamika kuwa kaunti nyingi zimeshindwa kutekeleza miradi ya maendeleo kutokana na asilimia kubwa ya mgao kutengewa mishahara ya wafanyikazi.
Pesa ambayo tunapata sasa hivi kama counties ni kidogo, lakini vile vile tunafanya kazi na ile ile kidogo, na ndio sababu unapata kuna miradi ambayo ni mikubwa, counties haiwezi kufanya miradi ile kwa awamu moja, inaweka pesa kiawamu. Kwa mfano kama sisi Kwale County tunatengeneza fruit processing plant, lakini tumeweka pesa kiawamu. Tumetengeneza Kwale Teachers Training College, tumeweka pesa kiawamu.
If the limited resources are being eaten or consumed by ghosts, I can assure you we'll use whatever means to exorcise those ghosts. We'll bust them. We'll get them out of offices. We'll get them out of the payroll.
Na wale ambao wameandikwa wameambia, mheshimiwa, sisi ni ghost workers ndio, lakini sisi ni ghost workers kwa sababu tuko 10 kama clerks, tuko 10 kama madriver, tuko 10 kama tandboy. Kwa hivyo mimi niko nyumbani, nikijisikia naenda kazini, narudi kazini. Huo ndio ghost worker. Hakuna kazi ambayo inafanyika.
We cannot understand how Minister of Agriculture today will still retain 70% of the budget of the whole nation or the whole country when the counties are only enjoying about 30% of that. What farming is taking place in Kilimo House?
So we are also looking forward to him coming out strongly to support the counties, because when counties are performing, the country performs, because counties make up Kenya. So when we are performing, we are not in competition, but we complement each other, interdependency, and we are therefore expecting that that political goodwill will still continue.